Ukiinua hivi, ukifika huku unachumu, sawa eh? Ehe, tunakuja hivi, ukifika hapa tunaenda kufanya mazoezi ya kuondoa kidevu cha chini, double chin inaitwa hivyo. Zoezi la kwanza ambalo tunaweza kuanza nalo ni hili hapa. Unaweza ukachukua hata muhindi, kitu kama muhindi au tango. Mimi nitatumia hiki hapa, nitaweka hivi. Alafu sasa unaenda mbele na kurudi nyuma hapo. Kwa hiyo unaweza ukafanya mara 10 hadi mara 20. Kwa hiyo ukienda hivi ukirudi huku unakandamiza. Zoezi lingine tunaenda hapa ni tongue, tuna lift ulimi. Kwa hiyo tunaenda na ulimi utaulift hivi. Ulimi unakuja kugusa hapa. Tunarudi. Tunarudi. Unaenda mara tano tano, unapumzika mara seti tatu. Tunarudi namna hiyo. Lingine hapo tunaenda hapa ni ile unainuka hivi, unarudisha shingo yako. Unarudisha shingo yako. Unarudisha shingo yako. Unarudisha hivi. Sasa unaweza ukaenda lingine hivi, unarudi hivi, unainuka, ukija hivi unakuja hivi, ukija hivi unakuja hivi. Na ingine hapa hapo unaweza ukaja unakuja hivi, tunarudi juu hivyo. Okay. Tunarudi juu namna hiyo. Okay. Tunarudi juu namna hiyo. Okay. Hivyo tunaenda mara tano tano kwa seti hizi tatu, yani mara 15. Lingine ni hili sasa, hili hapo ukiinua hivi, ukifika huku unachumu. Sawa eh? Ehe, tunakuja hivi. Ukifika hapa unachumu hapo, unakaa kama sekunde 3. Tunarudi zetu hapa. Unavuta hivi. Na utasikia huku kunavutwa. Lingine hapa hapa tunaendelea sasa, hili nalo baada ya kupeleka ulimi juu hivi tunapeleka ulimi wetu chini. Tukiulisha, tukivuta ulimi kuta kama kuna kuja kugusa huku. Okay. Na ukifanya hivi utasikia huku kote kunauma. Twende. Uvute ulimi wako kadri uwezavyo. Na lingine hapo tunaenda kumalizia la kitoto. Unafanya ka mdomo kako hivi. Sasa ukiwa unaweza ukaenda huku unainua juu. Kwa hiyo hayo ni mazoezi machache ambayo yanaweza kukusaidia kuondoa nyama za chini ya kidevu, double chin. Lakini mara nyingine hizi nyama za chini ya kidevu, kuwa na videvu viwili wanaviita, inaweza ikawa ni genetics. Kwa hiyo angalia, je, hivi videvu vimekuja au ulikuwa navyo kabla? Na je, wewe uzito wako umeongezeka, umepata videvu baada ya uzito wako kuongezeka au kidevu tu kimetokea?
Kwa hiyo kama ni genetics, kuna watu wanazaliwa nao ni genetics, basi mazoezi hayawezi hayataweza kukusaidia kuondoa kidevu moja kwa moja mpaka ukafanyiwe operation. So angalia katika factor hizo, je, ni genetics na je familia yenu wanavyo hivyo vitu? Kama ni genetics, basi nenda kafanyiwe operation. Kama ni unene, basi ukifanya mazoezi haya lakini na mazoezi mengine ya kuchoma mwili, basi hichi kidevu chako kitafanya nini? Kitaweza kuondoka. Na bado nitaendelea kuweka mazoezi mengine ya kuondoa kidevu cha chini. Nashukuru sana, nawapenda sana. Usisahau kusubscribe, share, comment, ni follow kwenye mitandao yangu ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter na TikTok. Vile vile usisahau kuwatumia wenzako video hii kwa sababu ni video ya bure, watumie na wao waweze kujifunza. Angalia video hii hapo inayofuata, hii hapo. Bye.